Oh yes, Tanzania mpenda burudani popote pale ulipo, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV, lakini endelea kusubscribe kwa sababu kuna stori za kiburudani nyingi ambazo tunaziweka kwa ajili yako. Tumepiga stori na Msamiati, moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha vizuri Mbeya, lakini huyu jamaa bana, yeye anaimba kwa lugha ya Kinyakyusa na ngoma zake zimekuwa zikifanya vizuri sana na zikipasua mpaka kutoka nje ya Tanzania. Na kubwa ambao tumezungumza naye, tumemuuliza kuhusiana kama wasanii wa hapa Tanzania watatumia lugha zetu ambazo zipo hapa Tanzania, je, itasaidia kufanya mziki wetu kufanya vizuri zaidi na kupenya kimataifa?
Yeah, kwa sababu lugha ni sauti, sauti ni mziki. Lugha zenyewe mfano ni sisi wenyewe. Ugomenye mwaisa marafiale marafiale kwanza mi zote ni hisi na tumetumia lugha ya kwetu sisi. Kwa hiyo kuwa na lugha yetu kuna sio kwangu mimi tu na watu wengine, sio kwa Unyakyusa tu, hata kwa watu wengine wenye tabia zao na lugha zao wanaweza wakatumia vitu vyao kama kina Mr. Ibu alivyofanya. Tunaondoka, ndio tabia na ndio sehemu ya kwanza kuanzia. Ni tofauti kwa sababu naelewa pressure ni kubwa na kila mtu katamani kuwa Mnyamwezi, lakini hatuwezi kuwa Wanyamwezi, haiwezekani. Eti unyama ni nini? Ni Unyakyusa mwingi sana. Unyama ni wewe na namna ambavyo wewe unaweza ukakiwakilisha kitu chako. Kuna watu ambao tunaangalia kutoka nje, kutoka Ulaya na sehemu nyingine zote ambazo wanafanya vitu vikubwa, na sisi wamekuwa wanatuinspire kufanya vitu hivyo. Tunaangalia vitu vyao, wanatuinspire, lakini kwenye vitu vyao tunaongeza vitu vyetu. Kila mtu ana kitu chake, kila mtu ana kitu chake. Mimi na kitu changu, wewe una kitu chako, hata wewe hapo pia una kitu chako. Chukua cha mwenzako, ongeza cha kwako, kwa sababu cha kwako ndo kina nguvu kuongeza kwenye hicho cha mwingine. Tunakuwa tunaondoka. Kwa hiyo tunaanzia hapo, cha watu ongeza cha kwako.
Tutarajie kuna